Wangapi wanasema Simba akuwe one term, one term, one term? Alisema ati Riggy G asifike Kisii. Hapa ni wapi? Hapa ni Meru. Hapa ni kaunti gani? Riggy G amefika hajafika? Wewe Arati utadu. Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo. Ate makuzo wa Riggy G wanasemaje? Hapa wakama ni one term kabisa. Haya, wacha nisikie kwa sauti ya juu. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi sisi tumefika hapa Gusii. Kulikuwa na sherehe kubwa sana ya maana sana ya jamii ya Gusii, makuzo wangu. Katika hiyo sherehe wazee na jamii wameamua ya kwamba kiongozi wa jamii ya Wabagusii na msemaji pekee wa jamii ya Bagusii si mwingine ni Dr. Fred Okengo. Umekubaliana na hiyo? Wapi wanasema Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i? Hiyo kazi Fred Matiang'i amepewa ya kuongoza jamii na kusema juu ya jamii, anaweza hawezi? Anatosha hatoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Huyu kiongozi mmempatia kazi, lakini lazima mumsaidie, mumuondolee vibaraka, mumuondolee watu ya Ruto, si ndio? Ati nini? Nifanye nini? Makuzo anasema nipande juu. Haya, hiyo ni amri. Haya. Hi cousins. Hi cousins. Harambee. Ndio huyu kiongozi Fred Matiang'i afaulu, lazima atafute na apate heshima nyumbani. Hamwezi kumpatia kazi ya kukinga jamii alafu mnakubali anatukanwa na vijana ya Kasongo hapa nyumbani. Huyu mjumbe wenu hapa kazi yake ni kukaa na Kasongo, kutukana Matiang'i na kutukana jamii ya Wamgusii. Huyu kijana aende asiende? Aende asiende? Kama yeye angekuwa anapenda jamii ya Bagusii, angekuwa hapa leo na Fred Matiang'i. Yule kiongozi wote wa Bagusii hako hapa leo, ako pande ya Kasongo. Na nyinyi lazima sasa mtenganishe ngano na zawani, si ndio? Wasaliti ya jamii muwaweke kando. Huyu Matiang'i ndio afaulu. Kwa hivyo muko na kibarua, musafishe hiyo vijana wanamsumbua Matiang'i na jamii, muwaondoe, si ndio? Huyu gavana yenu hapa anaitwa nani? Ati Simba alisema ati Riggy G asifike Kisii. Hapa Kisii ni kwake, Kisii ni ya mama yake. Atanizuia kufika Kisii nione my cousin? Nimefika sijafika? Hapa ni wapi? Walikuwa huyu Kasongo anasema ati Riggy G atokagi mlimani. Hapa ni Nyandarua, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyeri, hapa ni Meru, hapa ni kaunti gani? Hapa ni kaunti gani? Riggy G amefika hajafika? Wewe Arati utadu, utadu, utadu. Mimi nauliza wewe, Simba Arati ulichaguliwa na watu ya Kisii, mbona unapangia ndugu yako mabaya? Juzi hapo Keroka na Kisii Town umepanga wahuni ikiwemo your nephew na mapanga waumize Matiang'i na marafiki zake, waumize wamama, waumize watoto. Wewe huna adabu, unachaguliwa na watu ya Kisii. Siku kubwa ya ndugu yako akifanywa mfalme wa Bagusii, unapanga wakora kuja kupiga ndugu yako nyumbani. Wewe umepewa na pesa na Kasongo, kichwa imeharibika, si ndio? Aende asiende?
Si msaliti? Wangapi wanasema Simba akuwe one term, one term, one term? Wacha niwaambie nyinyi wa Kisii, msilete mchezo kwa safari ya Fred Matiang'i. Mkimkubalia watu wamtatize, wapatie nyinyi pesa kidogo. Mtu yote anapanga fujo kwa kiongozi wa jamii, anapanga, mnapanga fimbo, miti ya jembe kuja kuvuruga mkutano ya Fred Matiang'i. Huyu ni msaliti na ni adui ya jamii ya Omugusii. Harambee! Mutasafirisha Arati na huyu Meroka, huyu Fred Matiang'i apate amani, na sisi tutatembea Kenya nzima. Tuko hapa, juzi nimepitia Bomet, hao watu ya Kasongo, viongozi ya Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego, na mimi nimekuwa hapo tu dakika 10 peke yake. Mimi naambia nyinyi viongozi ya Wakipsigis, mmeumiza hao siku mingi, hawana barabara, hawana maji, hawana stima, hawana chochote. Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5, tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Waacha hiyo mnalia, tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Tunakuja siku 5, alafu tutaambia Wakipsigis maneno mpaka masikio ikuwe moto, si ndio? Harambee!